Huyu ameuliza suala kwamba kwa nini watu walioko Ulaya hufuata Saudia ambao wako mbele yao kwa masaa karibia mawili au matatu, kadhalika walioko American zaidi masaa 9. Usishangae hao ngasi wamejua kule kumeonekana mambo ni hawa wa Saudia, wa Kuwaiti na Imarati. Kwao magharibi huingia kabla Saudia kwa lisaa lizima, lakini hawezi kutangaza mpaka wangoje bosi wao Saudia, mpotofu mwendani wao. Yaani wameshirikiana mpaka kwenye uovu. Angalia Omani, mapema ametangaza mwezi hakuna. Hawa Dubai na Kuwaiti, kwa kuwa wao huiona wao ndio minalaali wa Arabu wa kisawa sawa, wao magharibi huingia mapema, wangojea Saudia. Saudia atasema nini? Atasema in Ramadhani si Ramadhani, mpaka Saudia itangaze, na ndio wao watangaza. Hawatangazi wewe magharibi kwako kuisha elezea. Alafu mimi ningependa kuwafahamisha watu kitu kimoja. Mimi siko katika kusema haifai kufuata Saudia. Na nilitoa mfano mara nyingi na watu sangine wanifahamu makosa nikisema fuata hata Jamaika, yani fuata popote unapopaamini, lakini una hakika paaminika? Suala liko hapo. Wewe wajua wanaotangaza mwezi Saudia kina nani? Unasikia tu Hayatu Kubari alulama ni kina nani? Hawa wana amri yao kihaki au lazima serikali iwapitishie kwamba sawa, semani umeonekana huonekana? Sisi tunaposema kwa kuwa mamlaka imetangaza, sisi tuna uhakika hata itangazao ni dini au itangazao ni serikali isokuwa na hamu na dini. Manake huwezi kunambia serikali ya Saudia ni serikali ya Kiislamu. Naweza kukwambia kiserikali, afadhali serikali ya Malaysia, afadhali serikali ya Brunei, afadhali serikali ya Indonesia, afadhali serikali ya Nigeria, afadhali serikali ya Kenya yaheshimu dini ya Kiislamu kuliko serikali ya Saudia. Kiserikali, kama serikali, afadhali nchi zetu za Kiafrika zaheshimu religion kuliko serikali ya Saudia haiheshimu dini wala haiheshimu viongozi wa dini wala haiheshimu hela. Wewe umesikia nchi gani ya Kiafrika ikasema miadhini ya alfajiri husumbua wananchi, husumbua wazee? Hela mzee alokuwa anaweza kusumbuka na alfajiri, hoyo ana imani kweli? Hoyo dini bado iko kwake? Wana ban miadhini ya alfajiri kwa sababu watu wamelala, kuna magonjwa, kuna nini. Yake si nyimbo wala si utendi, ni mwadhini haufiki dakika 3 usiadhiniwe kwa spika ya nde. Kwa nini? Sababu kuna wazee ndio wamelala. Si wazee wamelala, kuna wazungu wamekuja wataka kupumzika mahotelini, hawajui. Angalia, kuna player mmoja aitwa Kanute, nafikiri Kanute. Huyu alisilimu wakati akicheza mpira Taki, na lilomfanya kusilimu ilikuwa kila akisikia adhani wapata peace of mind. Akauliza hiyo ni nini? Akaambia hiyo ni adhani. Yamaanisha nini? Akaisoma mpaka akaamini mpaka akakubali. Nani mwadhini wa kwanza? Alikuwa ni Bilali. Akajibadilisha jina lake baada ya kusilimu akajiita Bilali. Huyo mwisho alinunua msikiti ndani ya Ishbilia, akanunua msikiti ulikuwa wameuchukua kwa Leeds, wakashindwa mwenyewe, akataka kurudisha kuufanya klabu, yeye ndo akaukomboa. Alisilimu kwa ajili ya adhani. Lakini leo serikali ya Saudia yapinga adhani kwa kuwaridhisha tourist. Wazungu wamekuja. Sasa wewe serikali kama hiyo kweli utaiamini? Yafaa kuaminiwa? Hebu billahi alaik. Lakini sasa kuna sisi baadhi yetu viongozi, mara hii nisipoifuata Saudia nitaonekana mkoa vipi, mshahara umekatwa. Hatukwambii wewe wapewa mshahara, lakini tukwambia wewe wafuata haki. Ukiona haki pahala popote usione aibu kuifuata. Usiseme watu wetu Jamaa zetu, sijui nani zetu. Mola wangu, qulillaha thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Au mtu aje akuelezee maelezo hayakubaliani na waqii, ground floor ilivyo na waqii, akwambia sisi tunataka tuoneshe umoja wa Waislamu kwa kufunga, kwa kusaidiana. Leo Msuudia, leo Muimarati yuamsaidia Muisraeli. Falastini awe na kosa lolote, lakini ni Muislamu. Mwimbaji alisema angawa mbaya lakini ni wako. Almuslimu lilmuslimi kalbunyan. Siku zote matofali ukianza kujenga na nchi sita huwezi kwenda nchi sita tano, utakwenda sita sita. Ulipoacha kumsaidia Mfalastina ukamsaidia Muisraeli, ni kuonesha kwamba mimi si Muislamu, mimi ni Myahudi, mimi ni Mzayuni. Kwa hiyo tusishangae tunapoona watu hivi sasa wanaogopa. Wako watu mara hii wameikata Saudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukosefu wa msimamo wa kisawasawa katika dini yao. Kwa sababu watu walikiona Saudia ni nchi mashallahu ina msimamo katika dini, ina msimamo katika imani, lakini nchi inaoalika waimbaji kila ulimwengu, waimbaji wa ghali ghali wawalete, nchi ambayo kwamba iliyosema mwanamke ana uhuru wa kuvaa atakavyo, na wewe huna uhuru wa kumwambia lolote. Na unapomwambia wewe mwanamke, mbona umetoka namna hiyo, wewe ndo umkosa, umemkosesha uhuru mtu. Nchi ambayo imetangaza yoyote aweza kula na huwezi kumkosesha amani katika Ramadhani, amejisikia kula sehemu yoyote ale tu. Angalau sisi huku kwetu viongozi utasikia tuwaheshimu Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, tuheshimu dini zao, tuheshimu culture yao. Kwa hiyo tusivute masigara nje nje, tusinwe mapombe nje nje, tusile ovyo ovyo, angalau pia kuheshimiana. Sasa wewe kweli nchi inayoheshimu dini na walioko kwenye nchi si Waislamu. Mwenyezi Mungu katika baadhi ya athari imekuja, alitukua ahadi atainusuru nchi yenye uadilifu hata kama si ya kikafiri, na hawezi kuinusuru nchi ambayo haina uadilifu hata kama ni ya Kiislamu. Na mimi nitawapa mfano hapa muone uliokuwa wazi. Leo nchi za Kiarabu zina kitu wakiita Jamiatu Dual al-Arabia, Arabian Union. Mpaka leo haijafikiwa ni Arabian Union. Leo huwezi kusafiri wewe na kitambulisho kutoka Yemen kwenda Dubai, kutoka Yemen kwenda Kuwait, kutoka Yemen kwenda Saudia, kutoka Yemen kwenda Qatar, huwezi. Na zote ziko kwenye Arabian Union. Leo huwezi wewe kutoka Masri kwenda Saudia kwa kitambulisho, kutoka Masri kwenda Kuwait kitambulisho, kutoka Masri kwenda UAE kwa kitambulisho, kwenda Omani kwa kitambulisho, kwenda Saudia kwa kitambulisho, huwezi. Na hizi zote, na hiyo Arabian Union mara nyingi hufanyika Egypt. Lakini angalia European Union. Kwa nini hawa mpaka leo hawajaweza? Kwa sababu hawana uadilifu, hawana ukweli, Mungu hawajatilia kabuli. Lakini angalia ni European Union ni nchi za kikafiri, ni nchi hazina Uislamu, lakini zina ukweli. Leo utatoka Faransa wewe mpaka Belgium, mpaka mwisho wa Russia kwa ID card, huulizwi pasipoti. Hawa lugha tofauti, kabila tofauti, culture tofauti, environment tofauti, lakini imani yao, yani ukweli wao ni mmoja. Hawa Waarabu wote wanazungumza lugha moja, dini moja, mila moja, dasturi moja, Mungu mmoja, mtume mmoja, kitabu kimoja, lakini si wa kweli. Mungu hakuatilia taufiki. Kwa hiyo ukiwa mkweli, hata kama huna si Muislamu, Mungu hukuafikia. Na ukiwa mrongo, hata ukiwa na Uislamu wako hautofalia neno. Ndipo pale mimi nikasema hata fuata Jamaika niangalia paaminika hapaaminiki, kwa sababu Saudia si dola iliyoambiwa na Mtume dola hii ni ha. Saudia ni ina la Muhammad bin Saudi, mpaka akaipa Saudia ikaitwa ile nchi Mamlakatul Arabiyatu Saudia.
Hata huoni hawakusema Mamlakatul Arabiyatul Islamia, Mamlakatul Arabia Saudia, manake Uislamu kitu hawakitaki. Na hivi sasa mpangilio walionao kwamba ile bendera pia ibadilishwe, kwa sababu ile la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yatusumbua. Wasuudia asema yatusumbua, wanawake wataka kujifunga nayo, tutaka kuifunga kwenye kiuno, tukalie, tutakalia la ilaha. Tuateni bwana, hizi la ilaha illallah zibaki misikitini, usiweke tena kwenye mabendera. Sasa hiyo ni nchi ambayo kwamba yafaa mtu kuizatiti nayo, kuifakhiri nayo? La hasha, la hasha. Na nafikiri lao ile miji miwili Maka na Madina itakombolewa iwe si nchi, haiko chini ya Saudia, hakuna mwenye haja ya Saudia, hakuna mwenye haja ya Saudia. Lakini wao wameona kupata ile, lakini ajalallahu bilfaraj, Mungu ataita faraji hawa viongozi wale wako, Mungu awaongoze au awatokomeze, yeye ndo atajua lipi maslahi kwa wao. Wakiongoka kwetu ni bora, wakitokomezwa si furaha yetu sisi, furaha yetu alopotea Mungu amuongoze. Lakini ikiwa Mungu anaona maslahi kutokomezwa, na watokomezwe, kurudi iitwe Alharamaini Sharifaini kisawasawa. Leo miji imekuwa mitukufu, lakini kuna nembo za ufisadi kila pembe. Nasalullaha salamata wal afya. Je, ikiwa mimi kwangu mathalan hivi sasa ni magharibi, lakini aliyoko London hivi sasa ni saa 10, afaa kufuata mwezi wangu mimi na yeye kwake haujathibiti, magharibi haijaingia, yeye kwake ni mchana, Amerika yeye ndo kwake ni asubuhi saa 2:30. Ikiwa ni kwa kauli ya baadhi wanazuoni ambao kauli hii haina nguvu, basi tu watu wameipenda kuifuata ya kuwa mwezi ni yafaa kufuata mwezi wa kimataifa. Mwezi hauwezi kuwa wa kimataifa kwa sababu mwezi waweza kushikwa kwetu, kwingine usishikwe. Kwa hiyo yaweza kuonekana kwetu, kwingine usionekane. Na lao Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema ikiwa haukuonekana uulizieni sehemu nyingine, au faqdiru lahu. Alitwambia fa in ghumma alaikum fa akmilu liddat, kukiwa kwenu kuna mawingu, hakunena faqdiru lahu, upimieni. Je, kuna wenzetu walouona? Ikiwa sisi hatukuuona basi tukamilishe, ndivyo alivyotaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kauli ya jamhuri ya wanazuoni ni kwamba kila mmoja afuate maslahi yake, na haya ndio aliyosema Bin Baz pia, aliyosema Ibn Uthaymeen pia, aliyosema mpaka Ibn Taymiyyah alisema maneno kama haya. Lakini wako baadhi wakasema yafaa kufuata na hawa kwa sababu ya msingi, tusipofuata hawa tutaambiwa tumewafuata kina fulani, na sisi hatutakiwi kuambiwa tumewafuata kina fulani, basi tutaitahidi sisi tukhalifiane nao. Ila sisi twawaambia, wewe wataka kufuata popote, kuwa na uhakika kwamba pastahiki kufuatwa. Hilo tu ndo tutakalokuambia. Kama sisi twaona kwamba twastahiki tusiwafuate, na wewe kuwa na uhakika, kwa sababu keshole siku ya Kiyama kila mmoja atajibu hoja yake yeye mwenyewe. Sisi Mtume swalla sallam alituambia sumu liruyatihi, nyinyi. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema faman shahida, shahida haiwezekani kuwa wewe ni shahidi na wewe huko kwenye sehemu. Kumetokea tukio Mombasa, useme na mashahidi wako Nairobi, haiwezekani. Shati mashahidi waweko ni watu walikuweko wakati wa lile tukio hapa Mombasa. Seme fulani mshahidi wakati wa hili tukio, yeye alikuwa Nairobi, tukio limefanyika wapi? Mombasa. Hutokubalika, kwa sababu Mungu amesema wazi katika Qur'ani, faman shahida minkum shahra, atakaye kushuhudilia, atakaye kuhudhuria kwa kuonekana mwezi falyasum. Manake asoshuhudilia, asohudhuria, asifunge, asubiri naye mpaka ushuhudilie. Na Mtume swalla sallam ametuambia si lazima kufunga 29. Fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30 yawma, kamilisheni siku 30. Mimi nazungumza siku zote na haini ndio nitakuwa msimamo wangu. Ramadhani twatakiwa tuwe na hamu nayo, tusiwe na haraka nayo.
Ramadhani twatakiwa tuwe na hamu nayo, tusiwe na haraka nayo. Na ndugu yangu, tafadhali, ikiwa wewe waelewa lugha ya Kiarabu, kuwa munsif, au kama huelewi muulize shekhe lako, hebu akufasirie zile klipu walozungumza watu wa Saudia kutoka Sider. Sider ndo sehemu kubwa inayotazama mwezi. Wanazungumzia nini katika masala ya mwezi? Ni miaka mingapi wametangaza mwezi ni urongo na ni miaka wa kuingia Ramadhani, na ni miaka mingapi wamewaweka watu Arafa ni urongo? Mwambie shekhe lako akufasirie, kisha mwambie shekhe lako akuelezee. Je, yuko mwanachuoni wa Saudia yoyote aliweza kuyapinga haya? Ni klipu ziko ndani ya YouTube, si za siri, haziko locked, haziko. Wewe andika tu Ruyatul Hilal fi Sider, utaona wanazungumzia vipi, ni miaka mingapi wamefungisha watu urongo na ni miaka mingapi wamesimamisha watu Arafa urongo. Ndiyo makosa ni yao, lakini we baada ya kujua kwamba hawa wanafanya kwa nini, asema mamlaka, serikali yatuamrisha sisi tueleze maelezo kama haya. Sasa ikiwa mamlaka yawaeleza yawalazimisha, na mimi na wewe tulioko Kenya yatulazimisha tufanye nini? Imetulazimisha pia serikali ya Kenya sema asofuata Saudia atatiwa ndani, asofuata Saudia tutamtoa msikitini. Kwa nini tuwalazimishe watu? Sema umeonekana Wajir, sawa. Sema umeonekana Moyale, sawa. Maanake hiyo ndio sehemu zilobakia watu kuzisingizia, hakuna neno. Lakini kusema ati Saudia, nani wewe? Sisi tuna vijana tele, hebu waulize, nyinyi mmeshawahi kuona mwezi hata siku moja huko Saudia? Wala. Mimi sipingi, lakini mimi nataka ufunge kwa uhakika tu ndugu yangu. Ndipo pale nikakwambia hata Jamaika ikiwa wewe kuamini funga, maadamu umeamini kwamba kuna Mjamaika amekwambia mimi nimeuona mwezi, maadamu ni Muislamu funga. Sasa wewe uliotangaziwa kwako mtana kweupe, ukasema sisi kesho ni Ramadhani, kwa kufuata kwamba Saudia umeonekana Saudia ni usiku, hela wewe kwako ni mtana, utasemaje mwezi ushaonekana? Na suala la pili nitakalokuuliza kwa makini, nataka ndugu zangu muwe na makini. Masala ya kuwa tufunge, hadithi imekuja namna hii, nisikizeni kwa makini. Hadithi imekuja namna hii: sumu liruyatihi, fungeni mukiuona. Sawa. Wao wakafasiri fungeni kwa kuonekana, si kwa kuona, kwa kuonekana. Hadithi sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona hono mwezi, yani nyinyi fungeni nyinyi kwa kuona, sio nyinyi fungeni ukiwa umeonekana. Lakini twendeni, kuna Kiswahili tofauti nikikwambia safirini wakiuona na safirini mukiuona, maanake mukiwa hamkuona musisafiri. Hata ukionekana nyinyi hamkuona. Na kuna Mtume kusema safirini ukionekana, asumu liruyatihi, nyinyi mkiuona. Hii tumefahamu. Kuna na hadithi imetwambia inna shamsa wal qamara, jua na mwezi ni aya mbili katika aya za Mwenyezi Mungu. Haushikwi jua, halishikwi jua wala haushikwi mwezi kwa kufa mtu wala kwa kuzaliwa. Fa idha raaitumuhu, mukiona umeshikwa, ona raaitu, mukiona nyinyi, fafza'u ila sala, kaswalini. Ushawahi kusikia hapa Kenya watu wameswali kwa ajili mwezi umeshikwa Saudia? Bado. Yawezekana wewe uswali, wewe ulioko London, wewe ulioko Amerika, umeona kwenye TV wametangaza mwezi umeshikwa Saudia, lakini kwako ni mtana. Useme jamani, tuswalini, tuswalini, mwezi umeshikwa. Mwezi sisi tunajua lile. Utakubaliana vipi? Ushawahi wewe kuswali kusikia kwamba watu wameshikwa jua na sisi ni usiku, tuswali kwa ajili wenzetu wameshikiwa jua? La. Na ni sehemu ngapi za shikwa jua kwetu likawa halikushikwa, hatuwezi kuswali? Kwambia tutaswali vipi jua lile limeshikwa?
Au majua mawili? Maana tukwambia kwani mwezi ni miwili? Mimi hukuuliza pale ushikwapo Saudia ikawa kwetu haukushikwa, huwa imekuwa mingapi siku hiyo? Kwa nini yaweza ushikwe kule hapa usishikwe? Haiwezekani ukaonekana kule huku usionekane. Kwani kushikwa mwezi hushikwa mwezi ngapi? 15. Ukishikwa huwa ule mwezi ni mdogo ni mkubwa? Ni mkubwa. Ukiwa mkubwa atakaonekane na watu gani? Watu wote. Kwa nini ukiwa ni mkubwa kuonekana na watu wote, washikwa mahala wengine haushikwi? Kwa nini ukiwa ni mdogo yatakiwa ikionekana na watu fulani uonekane na watu wote? Hapa Mombasa mara hii mwezi tumeuona jana, lakini kuna watu hawakuona. Kuna watu hawakuona hapa hapa Mombasa, misikiti mingi wameuona. Alafu napenda nitanabahisha kitu kimoja. Katika sharia hakuna hunu mwezi ulikuwa mbajana. Hii ni kaida ya mimi na wewe. Twaweza mwezi usiku hatukuona, mtana tukauona ukasema ulikuwa kwa kuanzia jana, lakini haukuonekana kabisa. Siku ya pili tukiuona hatuwezi kusema huu wa jana. Ingawa ule mwezi tuliouona sisi jana hauwezekani kuwa majuzi, hauwezekani kwa ajuao mwezi. Wajua kuna watu wengine hawajui kamwe huu mwezi watembea vipi, wenda vipi, mwezi siku ya kwanza wakaa masaa mangapi, mwezi siku ya pili wakaa masaa mangapi, mwezi 13 watoka saa ngapi na wazama saa ngapi. Sisi kwetu Amu tuna tabia kujua mwezi, kujua maji. Maji hayabadiliki, mwezi 9 utapata ni muauo, hayabadiliki, hayauki mai mwezi 10 wala mwezi 8 mpaka mwezi 9. Sasa wasafiri wajua maji, wajua mwezi watoka saa ngapi. Mtu yoyote anayekwenda kuvua, kwa sababu havui ila kwa kujua maji ataingia saa ngapi, atatoka saa ngapi, ni lazima akwambie mwezi 13 saa fulani utatoka, ndo wachomoza. Ukichomoza saa sio, atakwambia hisabu tulikosea, manake haipotei. Lakini wewe hujui ile, ukiambiwa leo Saudia wanatangaza kesho Ramadhani ndo wajua, lakini hujui ile walqamara qaddarnahu manazila. Mwenyezi Mungu asema, atuambia tumeujalia una mashukio hata ada, mpaka ukarudi ule mwezi kalurjuni alqadim, kama ile pirigo, yani imekaa mwembamba be huyu ikamwe. Mwezi ukamilika lini? Hiyo full moon wewe sikia tu full moon, lakini ni lini? Mwezi washikwa lini? Siku gani haiwezekani mwezi ukashikwa? Jua lashikwa lini? Siku gani jua haliwezekani kushikwa? Huyajui tarehe hizo. Ala kulli hal, tusimbatilishie mtu ibada yake, tusimuharibie mtu ibada yake. Hatuna haki ya kumwambia haifai kufuata Saudia, la, fuata. Hatufai kumwambia haifai kufuata Jamaika, la, fuata. Ila hatufai kumwambia haifai kufuata Kenya, la, fuata. Ila kuwa na uhakika na ile sehemu ambayo kwamba wewe waifuatilia ina uhakika ya haya matangazo aliyoyatangaza, au wamejitangazia tu? Nani aliyowaruhusu kutangaza? Na wanatangaza kwa misingi gani? Watu gani wanatazama? Wewe wajua Saudia kama hakuna mbingu ila mji mmoja tu, hakuna miji inayoangalia mwezi kabisa. Si Maka si Madina, hakuna wanaoangalia mwezi. Mwezi unaangaliwa Sider, kama wajua, kama hujui ni habari nimekupa. Naona muda umekwenda kwa leo, tukomee hapa insha Allah taala, lakini kwa wale waliochelewa twawapa tena, twawaambia angalieni hapo namba, kesho muweze kupiga simu.